Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Tumeandaliwa makao ya kupendeza, vinono vya mbinguni vimepakuliwa. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika.
Ndugu na dada zangu, na hasa familia hii ya Mama Priska, na waalikeni katika sala fupi tunapoanza kuombea mama wetu huyu Priska. Mungu aipokee roho yake, aiweke mahali pema, na wala ambao tunaomboleza mama huyu, Mungu atupatie matumaini, tujue ya kwamba nasi siku moja tutakufa. Kwa hivyo tujiweke tayari. Na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno na kwa vitendo, na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi.
Utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuamini na tuombe. Bwana, tunakuomba wewe uliye mkamilifu, uliye mchungaji mwema, uliye ufufuo na uzima, uliye njia ya kwenda kwa Baba, ya kwamba tunajikabidhi mbele yako kwa wakati huu tunapoanza kuombea mwili wa mama wetu Priska. Endelea kutubariki na kutuongoza tupate kuwa na matumaini ya kwamba baada ya kifo tutakuwa na maisha mengineyo. Ninaomba haya nikiamini kwa Yesu Kristo Bwana wetu, ili tuwe tayari wakati tunaitwa kupitia kwa njia ya kifo tupate kuwa tayari. So tunaombea familia kwa jumla, kanisa lake, wakati wa huzuni huu, Mungu mwenyewe apate kuwa katikati yetu. Tazama mama huyu alikutambua, alipata ubatizo. Tunaomba sasa umempokea katika amani yako, akae raha mstarehe siku zote, nasi kupitia kwa imani na matumaini tukutane na yeye. Bwana utusikie.
Bwana, makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa.
Nimepiga vita vilivyo vyema, vita vya Roho na mwendo nimeumaliza. Nimepiga vita vilivyo vyema, vita vya Roho na mwendo nimeumaliza. Sasa nangojea kupewa taji ya washindi. Na sio mimi peke yangu, sio mimi peke yangu, pamoja na wateule Sio mimi peke yangu, mimi sio mimi peke yangu, pamoja na wateule waloshinda vita. Ninakuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo, ukalihubiri neno, uwe tayari siku zote, ukaribie, ukemee kwa uvumilivu. Nimepiga vita vilivyo vyema, vita vya Roho na mwendo nimeumaliza. Nimepiga vita vilivyo vyema, vita vya Roho na mwendo nimeumaliza. Sasa nangojea kupewa taji ya washindi. Sio mimi peke yangu, mimi sio mimi peke yangu, pamoja na wateule waloshinda vita. Sasa nangojea kupewa taji ya washindi. Sio mimi peke yangu, mimi sio mimi peke yangu, pamoja na wateule waloshinda vita. Nao watajiepusha wasisikie yalo kweli, tena kuzigeukia hadithi zao za uongo, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote. Nimepiga vita vilivyo vyema, vita vya Roho na mwendo nimeumaliza. Nimepiga vita vilivyo vyema, vita vya Roho na mwendo nimeumaliza. Sasa nangojea kupewa taji ya washindi. Sio mimi peke yangu, mimi sio mimi peke yangu, pamoja na wateule waloshinda vita. Sasa nangojea kupewa taji ya washindi. Sio mimi peke yangu, mimi sio mimi peke yangu, pamoja na wateule waloshinda vita. Uvumilie mabaya, fanya
Tuweze kushirikiana kumwombea huyu ndugu yetu aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, aliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Sikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Priska. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, wape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Wema sala zetu, ili kama vile imani yetu katika mwanao mfufuka kutoka wafu inavyoimarishwa, vivyo hivyo tumaini letu la kutazamia ufufuko wa mtumishi wako Priska lithibitishwe kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Tuketi tusikilize.
Na kuwatuma Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba. Ndiyo Yuda aitwaye Barsaba na Sila, wote wawili walikuwa viongozi miongoni mwa ndugu. Kwa utumishi wao wakapeleka barua hii: mitume na wazee wanawasalimu ndugu na huko Antiokia na Siria na Silisia za watu wa mataifa. Tumesikia ya kuwa baadhi ya watu toka kwetu wamefika kwenu bila agizo letu na kuwahangaisha kwa maneno yao na kuitia mioyo yenu wasiwasi. Tumekuwa moyo mmoja katika kuazimia kuwachagua watu na kuwatuma kwenu pamoja na wapendwa wetu Barnaba na Paulo, watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tumewatuma Yuda na Sila wawaambie kwa maneno tuliyowaandikia kwa barua. Kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mizigo zaidi ya haya yaliyo ya lazima. Msile nyama zilizotolewa sadaka kwa sanamu, msinywe damu, msile nyama ya wanyama walionyongwa, na mjiepushe na usherati. Mkiepuka hayo, heri yenu. Wasalamu. Basi wakatumwa katika safari. Baada ya kuagana wajumbe walioshukia Antiokia, wakaita mkutano wao wanakanisa, wakawapa barua.
Yule Yesu aliwaambia wafuasi wake, hii ndiyo amri yangu, mpendane kama mimi nilivyowapenda. Hakuna upendo kupita upendo wa mtu atoaye nafsi yake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mu rafiki zangu, mkitenda ninayowaamuru. Siwaiti tena watumishi, kwa sababu mtumishi hajui atendalo bwana wake. Nawaita rafiki kwa kuwa nimewajulisha yote niliyosikia kwa Baba yangu. Sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, kusudi mwende kuzaa matunda na matunda yenu yadumu, ili Baba awapeni yote mwombayo kwa jina langu. Haya nawaamuru ninyi, mpendane ninyi kwa ninyi. Injili ya Bwana. Na ndiposa tunaposikiliza masomo haya ya leo, na masomo haya yanatuelekeza kuweza kutambua jambo moja, kwamba Yesu Kristu anaita hawa wafuasi wake rafiki zangu. Anasema hawaiti tena watumishi, kwa sababu yeye amewaambia yote. Mtu akiwa ni rafiki yako atakwambia mambo yote. Mtu akiwa ni wako wa karibu sana atakuelezea mambo yaliyo katika moyo wake. Na ndiposa anatupatia amri hii ya kusema ya kwamba tuweze kupendana, tupendane sisi kwa sisi. Kama watu wa Mungu ni vizuri pia kuweza kuishi katika hali hiyo ya upendo. Sisi na majirani wetu tuweze kuishi kwa upendo. Sisi na binadamu wenzetu tuweze kuishi kwa upendo. Ndiposa wakati umeondoka, kama vile mama huyu ameondoka, tunamkumbuka. Wale ambao tumekuja tulikuwa tunampenda. Utasikia wakati watu wanatoa speech ati tulimpenda sana, lakini Mungu alimpenda zaidi, ndio akamchukua. Kwa hivyo unaona watu wakisema hivi inamaanisha nyinyi hamkumpenda, ni Mungu ndiye alimpenda. Na ndiposa kweli tunasikia katika Injili anasema yeye ndiye alituchagua sisi, sio sisi tulichagua yeye. Na ndiposa hata tunasema kifo, yeye alichagua huyu, hakuchagua mwingine. Yeye amemuita huyu kwake, arudi kwake. Na tunasema kwamba Mwenyezi Mungu anatupenda zaidi, na ndiposa anatujalia maisha haya, anatujalia uhai. Tunapoishi tunastahili kuweza kuishi kwa upendo huo. Huyu ambaye ameondoka, wengi wetu labda tunamkumbuka kwa mambo ambayo aliyofanya. Wengi wetu tutakaosoma historia yake, utasikia jinsi ambavyo labda aliishi, na watu wakitoa zile speeches utasikia nyingi. Na wale ambao labda walimpenda zaidi, wengine watalia. Hata leo utapata kwamba wanalia machozi kwa sababu yule ambaye walimpenda hayupo tena, hayupo tena. Kwa hiyo nafasi hakuna mwenye atakuwa pale, lakini tunasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayejua haya. Anapotuambia amri hii, yeye anajua, kwa sababu yule ambaye tunastahili kuweza kufuata ni huyu Yesu Kristo aliyekufa na aliweza kufufuka. Na kwa hivyo katika ufufuko tunaambiwa ya kwamba hata sisi wale ambao tunakufa tutafufuliwa, na wale ambao wametangulia tayari, huyu akiwemo, wa atafufuliwa pia. Lakini tuweze kujua ya kwamba katika ule ufufuko ama katika yale maisha mengine hatutakuwa na miili kama hii, bali huwa tunasema tunaombea roho za marehemu. Hatuombei moyo wa marehemu, hatuombei mwili wa marehemu. Sasa tunaombea mwili kwa sababu uko hapa. Baada ya hiyo, baada ya kusindikizwa, baada ya kuwekwa kwenye kaburi, tutakuwa tunasema ya kwamba tunaombea roho ya marehemu. Hata mitume hawa waliweza kushirikiana pamoja nasi pia katika matanga ama katika mazishi, Huwa tunaona watu wanashirikiana pamoja, na kanisa lote linaona ya kwamba tuweze kushirikiana pamoja. Kwa hivyo tuombe siku hii ya leo tunapomwombea huyu, ili tunapomtayarisha kwenda katika nyumba yake ya siku zote, tuweze kufahamu ya kwamba yeye amemaliza safari yake hapa duniani. Yeye amekamilisha safari ya hapa duniani. Leo tunapomuondoa hapa, tunampeleka nyumbani, hatarudi tena hapa. Imekuwa ni safari ya mwisho, ndiposa mwili wake unaletwe kanisani. Alipokuwa hai kama wewe na mimi, tulikuwa tunatembea tukienda kanisani. Na sisi bado tunatembea tukienda kanisani, bado tunajipeleka wenyewe kanisani. Lakini ukifa unapelekwa kanisani, unabebwa, unapelekwa kanisani, ndiposa uweze kupelekwa wapi? Kwa kaburi pale nyumbani unabebwa. Lakini ulikuwa ukifanya nini? Ukijipeleka. Na sasa sisi wale tulio hai tunatakana tutembee tuende wapi? Kanisani mara kwa mara, na matendo yetu yaweze kuonekana kanisani, tuweze kuonekana kweli sisi ni Wakristo. Unajua kuna watu wakifa hata unafikiria kama utafanya ibada ama hapana. Angalia yako jirani yako, unaona huyu akikufa hata historia tunatafuta sana. Kuna watu akifa hata historia unatafuta maneno huku na huku uunganishe ndio uunde sentensi moja. Hawa na familia na sisi pia wale ambao tunaopokea ujumbe huu, ili Mwenyezi Mungu aweze kutujalia moyo mmoja katika maisha haya yetu, katika maisha haya ambayo kila mmoja wetu anaendelea kujitayarisha. Leo tunasema marehemu ni mmoja, lakini sisi wote ni marehemu watarajiwa. Kwa hivyo hata sisi tunajua kwamba kufa ni lazima, lakini kuzaliwa ni bahati. Ya, unazaliwa kwa bahati, lakini unapozaliwa ujue ya kwamba kuna siku utafanya nini? Mtoto akizaliwa kama hajalia, wamama wanachuna chuna mpaka alie. Umeingia kwa dunia ya shida, taabu na mambo mengi sana. Sasa unalia kwa sababu umeingia. Na mtu akifa analia, ananyamaza tu, si ndio? Ametoka kwa dunia ya shida. Sisi wenye tungali ndio bado tuko na fitina, masengenyo, ndio tunaendelea kulia, si ndio? Sasa tuache hiyo, alafu tuweze kumpendeza Mungu na tumpendeze nani? Jirani. Tumsifu Yesu. Tunaombea roho yake Mungu Mwenyezi ukaweze kuipokea mbinguni. Tunawakabidhi pia wanafamilia wote mikononi mwako. Wakati wa majonzi uweze kuwapa nguvu, uweze kupanguza majonzi hayo yao, ili Mungu Mwenyezi waweze kustahimili kupokea msiba huu na kupokea mwili huu, ili Mungu Mwenyezi wanapoendelea na kila mipango ya kuweza kumsindikiza siku ya kesho, mambo safari yake iweze kuwa salama. Baba, tunajua kwamba utaongoza kila mmoja wetu katika maisha haya yetu ambayo umetujalia, tuweze kuishi katika ule upendo, tuweze kuishi pia katika kukutambua wewe, ili tunapokutambua wewe, wewe utakuwa pamoja nasi katika kila jambo. Na Bwana.
Kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako lote takatifu.
E Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vyetu, ili huyu mtumishi wako Priska apokelewe katika utukufu pamoja na mwanao, ambaye kwa njia ya sakramenti yake kuu ya upendo wote tunaunganishwa naye, anayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Mtakatifu, vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na kuwapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Mwito kwako kutoka dunia hii, jalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashirike pia ufufuko wake. Kumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote milele na milele.
Baada ya kupokea komunyo, naomba tukae kimya tunapoendelea kuombea roho ya mama wetu Priska.
Njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Naomba tuketi tupewe kubarikiwa.
Ndugu ambaye anasimamia tuseme ukoo saa hii ako wapi? Nani Wycliffe? Wycliffe. Hakikisha ndugu utaamusha madada zetu.
Na mama alikuwa mchangamufu. Sisi wenye tulikuwa tunakaa Nairobi na yeye, nikiangalia hii picha hata na fendi juu mimi nilikuwa karibu na yeye. Nikiona hii picha heri nione jeneza, lakini nikiona hii picha inanigusa sana.
Muumba binadamu na kwa ufufuko wa mwanaye pekee amewapa waamini tumaini la kufufuka. Na sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi na marehemu wote wajalie mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu aishukie na kukaa nanyi daima na milele.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, mwendo imani nimeumaliza, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya ahadi. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, mwendo imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Mtakatifu. Mwana wa Mungu, ni wakati wa jioni. Baba, tunakuja miguuni mwako tukisema tu ni asante. Tunakushukuru Mungu kwa msafara ambao umetoka Kimilili. Mwenyezi Mungu, umeweza kuwa kiongozi, umewaongoza, wameweza kufika salama nyumbani. Kwa wasafiri wote ambao wamesafiri kutoka mahali mbalimbali, wote tunaweka mikononi mwako. Asante Mungu, kwa maana utakuwa pamoja nao hata wakati wa usiku. Waje Mwenyezi Mungu akaweze kuwalinda, wakawalinde katika kila hali. Na mwana wa Mungu, tutalishukuru jina lako. Nisiloliomba Roho wa kweli akaendelee kutuombea. Machache kwa pendo la Kristo naomba.
He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength.